Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katukutanisha tena katika kipindi chetu kingine cha tafsiri ya Qur'ani. Hii ni neema na fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu, na ni wajibu kwetu sisi wapenzi watazamaji kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha ili kuweza kukutana tukizungumzia maneno yake ambayo aliyoyashusha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji, tuko katika kipindi cha tafsiri ya Qur'ani na nikiwakumbusha ni kwamba tulisimamia katika kusherehesha Suratul Muzammil. Kwa hiyo kabla hatujaendelea katika kuelezea tafsiri hii, inshallah tumpe fursa Sheikh atusomee aya ambazo tutakazokuwa tunazitafsiri katika kipindi chetu cha leo, na kisha turudi tena ili tuendelee kufuatilia, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitulize nyoyo zetu kwa Qur'ani na atupe kauli na maneno ambayo yatakuwa ni yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumkaribishe Sheikh, faliyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Naam, wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza kisomo ambacho kilichosomwa kikitupangia aya ambazo tutakuja kuzitafsiri katika kipindi chetu hiki, tuwakaribishe tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa na nyoyo za usikivu, lakini pia atufungulie nyoyo zetu kupitia Qur'ani yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tulisimama katika kusherehesha Suratul Muzammil na tulizungumza katika kipindi kilichopita baadhi ya mambo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo kusimama usiku, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura pia akatukumbusha siku ya Kiyama na vitisho vyake, na mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kwamba yote haya anayasema Mwenyezi Mungu ni ukumbusho kwa yule ambaye anayetaka kukumbuka, basi achukue mazingatio kupitia maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tukasema kwamba Mwenyezi Mungu mambo haya anayataja bado tukiwa sisi tuko hai, ili tuweze kukumbuka na tuweze kujirekebisha, na pale ambapo tunakuwa labda pengine tumekwenda tofauti turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni khiari kwa mtu pindi unapokuwa umepata utambuzi ukaelimishwa, basi ni khiari kwako wewe kufuata njia ya haki au kufuata njia ya batil. Kwa hiyo hiyo inarudi kwako, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho akasema inna hadhihi tadhkira, hakika huu ni ukumbusho. Faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila, yoyote ambaye mwenye kutaka basi atachukua kwa Mwenyezi Mungu njia ambayo ni salama itakayomfikisha katika maeneo na sehemu ambazo zina usalama. Wapenzi watazamaji, kipindi chetu cha leo kitakuwa kinazungumzia aya za mwisho wa Suratul Muzammil, lakini pia kitachukua aya za mwanzo wa Suratul Mudaththir. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea moja kwa moja katika aya hizi ambazo tulizosomewa, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwelekeza mtume wake sallallahu alaihi wasallama asimame usiku, akamwelekeza mtume wake sallallahu alaihi wasallama agawe usiku mara mbili au aongeze ziwe thuluthi mbili na maamrisho mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza mwisho akasema, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayi llaili wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake kwamba hakika Mola wako ewe mtume sallallahu alaihi wasallam na viumbe wengine, wanadamu wengine, ya'lamu, Mwenyezi Mungu anajua, annaka taqumu adna min thuluthayi llaili wa nisfahu, kwamba wewe unasimama usiku kiwango ambacho kiko chini ya theluthi mbili za usiku. Yani wewe unasimama usiku, lakini husimami ile nusu yake, unasimama chini yake kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia hivyo, ai maana yake ya'lamu annaka tusalli aqalla min thuluthi llaili taratan, Mwenyezi Mungu anajua kwamba wakati mwingine wewe unaswali yani muda mchache kulikoni ambao haujafikia theluthi mbili za usiku. Theluthi mbili za usiku maana yake nini, wapenzi watazamaji? Theluthi mbili za usiku maana yake ule usiku unaugawanya mara tatu. Ukiugawanya mara tatu, ina maana zile theluthi mbili ndipo zinapopatikana, inabakia moja. Na nusu maana yake usiku unaugawanya mara mbili. Ukiugawanya mara mbili maana yake unaswali nusu na nusu nyingine inabaki. Kwa hiyo theluthi ni kitu kukigawanya mafungu matatu. Kwa hiyo theluthi mbili unafanya hizi mbili alafu unabakiza theluthi moja. Kwa hiyo tunachukulia mathalan mfano usiku una masaa pengine 11 au una masaa 10. Kwa hiyo ile 10 unaigawanya mara tatu. Ukiigawanya mara tatu, kwa hiyo utaangalia yale masaa ambayo utakuwa umesimama usiku ambayo yanachukua sehemu mbili za vile vigawanyo vitatu, hiyo ndio theluthi mbili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake kwamba Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe unasimama usiku, unaswali usiku sawa, lakini hufikii zile theluthi mbili za usiku, hufikii kuswali theluthi mbili za usiku. Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allah ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu, na Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe wakati mwingine unaswali nusu nzima ya usiku. Nusu nzima ya usiku manake swala kama yani usiku kama una masaa 10 basi mtume anaswali masaa 5. Usiku kama una masaa 12 basi mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali masaa 6. Hiyo ndio nusu nzima, ndio nusu ya usiku. Wa thuluthahu, na wakati mwingine theluthi ya usiku. Theluthi ya usiku kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba wakati mwingine unaswali nusu ya usiku, wakati mwingine unaswali theluthi ya usiku. Kisha Mwenyezi Mungu akaeleza akasema kwamba sio wewe tu ambaye unaiswali swala hizo za usiku, wa taifatun min alladhina ma'ak, pamoja na kundi la watu ambao wanaokuamini na kukufuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba mnaswali kipindi hicho. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maneno aliyoyasema ndani yake kuna mafunzo. Mafunzo ambayo tunayoyapata ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala vyovyote utakavyofanya yeye anavijua na anaviona. Kwa hiyo utakapokuwa unaswali swala zako za usiku usione kwamba watu wamelala kwamba basi, la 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 la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua nini unachokifanya. Kwa hiyo hii ni malewazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kwa umma wake mzima, pale ambapo alipomwambia kwamba inna Allaha inna rabbaka, hakika Mola wako, ya'lamu annaka taqumu, ya'lamu annaka taqumu, kwamba anajua kwamba wewe unasimama usiku. Na hii ndugu zangu katika imani ni tashji'un, ni tashji'u, yani kwamba unamhamasisha mtu aweze kufanya zaidi. Na kiukweli ukiangalia ni sawa, kwa sababu iwapo kama mtu unaswali usiku unajua kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua hiki unachokifanya. Kwa hiyo bila shaka utajitahidi kukifanya zaidi na zaidi ili Mwenyezi Mungu azidi kukuona zaidi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeukadiria usiku na mchana. Mwenyezi Mungu anaukadiria usiku na mchana, kwamba mipango yake na urefu wake na udogo wake vyote ni vinaingia katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa anasema wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar, ay maana yake ay ya'lamu, anajua maqadira al-laili wan-nahar, mipangilio ya mambo yatakayotokea na urefu wake na ufupi wake wa usiku na mchana, ala haqaiqiha, kulingana na vile ambavyo ulivyo. Fayalamu alqadra alladhi taqumunahu min al-layli, na kufuatia hiyo mipango Mwenyezi Mungu anajua kile kiwango ambacho mnakitumia katika kusimama usiku, ima ni muda mrefu au ni muda mfupi. Yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Kisha anasema alima an lan tuhsuhu, Mwenyezi Mungu alijua kwamba hamtaweza kuhesabu hiki kiwango, kwamba hapa mpaka hapa ndipo nitakuwa nimesimama au nimeswali vile inavyotakiwa. Mwenyezi Mungu yote haya aliyajua kwamba hamuwezi mkapata hicho kiwango chake. Ay alima subhanahu, ay kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua annakum, ya kwamba ninyi la taqdiruna ala ihsai wa dhabti saati, kwamba hamwezi kuhesabu zile saa ambazo mlizokuwa mmeziswali. Taban hii ni hali ambayo ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini siku hizi mtu unaweza kuweka alamu yako ya simu, unaweza kuangalia saa yako ukajua kwamba hapa nimeanza saa fulani na sasa hivi nimeswali mpaka muda fulani, kwa hiyo hapa katikati hapa nimeswali kwa kipindi au kwa muda fulani. Zamani ilikuwa hamna, watu wanakadiria kulingana na alfajiri kutoka au jua kuchomoza na vitu kama hivyo. Fataba alaikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakusameheni, kwa sababu mtu pengine katika kipindi hicho alikuwa labda anajitahidi kwamba asimame nusu ya usiku, kwa hiyo ima atapunguza na ima ataongeza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatoa ofa akasema wala msipate tabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakusamehe. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, kwa hiyo mkiswali sasa someni kile ambacho ni chepesi kwenu ninyi katika Qur'ani. Na hii aya wanachuoni wanaitolea dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wanaitolea dalili kwamba Suratul Fatiha ilikuwa si wajibu zamani wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafaridhishiwa ibada ya swala, bali mtu ulikuwa unaweza ukasimama na ukasoma sura yoyote ambayo ni nyepesi kwako wewe. Lakini hukumu hii imebaki kwa yule mtu ambaye hajui kusoma Suratul Fatiha katika swala, wala isipokuwa labda pengine sura ndogo ndogo, labda qul huwallahu na nini, anaambiwa wakati anajifundisha basi ajitahidi kwenye swala asome sura hizo hizo ambazo anazijua. Kwa hiyo na pia hii aya imebaki pia na hukumu ambayo ni kwamba mtu unaposwali baada ya kusoma Suratul Fatiha na ikawa sura zingine uzijui, ile Suratul Fatiha ndio inakuwa ni matayasara laka min alqurani. Aidhan unaweza kama unajua kusoma Suratul Fatiha na unajua kusoma sura fupi fupi, labda qul Suratul Ikhlas, Suratul Nas, Suratul Falaq, Suratul Masad, Suratul Nasr, Suratul Kafirun, Suratul Kauthar mathalan. Hizi ni qisaru suwar, ni sura fupi fupi. Kwa hiyo unaweza ukasoma sura yoyote ambayo itakayokufanyia, itakayokuwa ni nyepesi kwako wewe, na ibada yako iko sawa na wala hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake na wa umma wake mzima, faqra'u ma tayassara min alqur'ani, basi someni kile ambacho kitakachokuwa ni chepesi kwenu ninyi katika Qur'ani. Alima an sayakunu minkum mardha, kwa sababu mkirefusha kisomo na kisimamo kirefu na mkawa mnaswali kwa jamaa, Mwenyezi Mungu amejua kwamba pengine miongoni mwenu kuna watu wana maradhi hawawezi kusimama.
Ai fayashuqu alaihim alqiyam, wa ikawa kuna uzito kwa wao kusimama katika ibada kwa muda mrefu. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, na kuna wengine katika hao ambao wanaoswali, kuna wengine ambao wanaswali ni wasafiri, wamefanya kupita tu kutekeleza ibada ya swala kisha na kuondoka. Kwa hiyo mkipiga kisomo kirefu mkarefusha kidogo itakuwa ni mtihani kwa wale ambao wana haraka na ni wasafiri wanataka kuondoka. Na hawa wanaosafiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ni kwamba wanasafiri kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutafuta riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msome qiraa na visomo vifupi kidogo ili waweze kuwahi huko wanakokwenda. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, wanatafuta fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wa akharuna, na kuna wengine ambao wanaoswali na ninyi, yuqatiluna fi sabilillah, ni wanajihadi wanakwenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan Mwenyezi Mungu akasema faqra'u ma tayassara minhu, someni kidogo katika yale ambayo ni mepesi kwenu ninyi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini katika kurefusha au katika kuswali waangalie zile hali za watu katika ibada. Kwa hiyo kuna mtu mwingine haangalii kwamba hii ni swala ya dhuhuri, kwamba watu wanataka kutafuta maisha, au ni swala la asili, watu wako katika makazi. Kwa hiyo ile swala ile anairefusha kwa muda mrefu mpaka inakuwa ni fitna kwa wafanyakazi, inakuwa ni fitna kwa wafanyabiashara, inakuwa ni fitna pia kwa watu ambao ni wasafiri, wanasafiri. Kwa hiyo unatakiwa uweke kati na kati, kisomo chako kiwe kati na kati. Ndio Mwenyezi Mungu akasema faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu swala, ay yani maana yake almafrudha, zile swala za faradhi ambazo ndani yake kuna vile visomo vya wazi vya siri, basi msirefushe sana ikiwa kuna watu ambao wako katika hali kama hiyo. Kuna wagonjwa, hilo la kwanza. Alafu kuna wengine ni wasafiri, hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu, kuna wengine ni wamepita kwa dharura ya jihadi fi sabilillah. Haya ni sababu tatu ambazo imamu lazima asome mazingira na kujua kwamba wale watu ambao wanaoswali na imamu ni watu wa aina gani. Kuna wageni, kuna wafanyabiashara. Kwa hiyo arefushe swala na kupunguza kulingana na dhurufu za maamuma wake ambao wanaoswali nyuma yake. Waqimu swala, na hapa hii ni amri nayo inakusudiwa swala ya faradhi. Wa atu zaka, na mtoe zaka. Wa atu zaka, na mtoe zaka. Zaka hapa ndugu zangu katika imani inakusanya maana mbili, maana mbili ya sadaka na maana mbili ya nini? Ya zaka, ile zakatul mali au zaka ya mali, zaka ya wanyama, zaka ya matunda na zaka ya pembejeo na vitu vingine. Taban katika zaka ya mali na zaka ya matunda na zaka, sheria imeweka viwango maalum, na hii inatakiwa kwa wafanyabiashara wajitahidi wasifanye biashara ila wamejifundisha hukumu za kisheria katika biashara, au wafanye biashara na huku wanafuatilia kujifunza taratibu na ambazo zinawapasa kuzifuata katika hali ya kufanya biashara zao. Kwa sababu unapofanya biashara alafu hujui misingi ya kisheria, hujui sheria inasemaje kuhusiana na biashara zako, matokeo yake sasa unaweza ukajikuta unafanya biashara alafu unaingia katika madhambi. Mathalan, unapokuwa na mali nyingi alafu huitolei zaka, wala huna mpango kabisa na zaka, wala mwisho wa mwaka huhesabu kwamba mali yako imekuwa kiasi gani. Na inawezekana unahesabu, taban wafanyabiashara wengi wanahesabu, lakini huhesabu kwa lengo kwamba ni kiasi gani utakachokitoa katika mali yako ili kukitolea zaka. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ni amri ametoa ni amri wa atu zaka, na mtoe zaka. Hizi sheria hizi zimekuja mbili, zimefuatana. Sheria ya kusimamisha swala ni wajibu, na sheria ya kutoa zaka ni wajibu. Kwa hiyo huwezi kuswali ukaacha kutoa zaka, na huwezi kutoa zaka ukaacha kuswali. Vyote viwili ni lazima viende kwa pamoja. Na katika jambo ambalo ni fitna kubwa na ni mtihani mkubwa kwa wafanyabiashara ni hili jambo la zaka. Wamekuwa kabisa hawataki kutoa zaka, na ingawa kama kuna sheria ya Kiislamu zinatakiwa zaka hizi zikusanywe kwa lazima. Yani kila mwisho wa mwaka kunakuwa kuna kitengo maalum cha ukusanyaji wa zaka. Kwa hiyo wanapita kwa watu ambao wanafanya biashara na watu ambao tayari lisensi zao za biashara zimeandikwa kwenye wizara ya biashara na vitu vingine. Kwa hiyo wale ambao lisensi zao zimeandikwa kwenye wizara ya biashara wanakaguliwa kama vile TRA kwa nchi kama za Tanzania au mamlaka ya mapato katika kila nchi zinapokagua au kutaka zile kodi. Vile vile watu ambao wanahusika na zaka wanapaswa kuwazungukia matajiri wote kuhakikisha wanatoa zaka. Na mimi nitoe ushauri katika nchi ambazo ni nchi za kikafiri, taban tunakusudia nchi ambazo hazina sheria ya Kiislamu. Nitoe ushauri zile taasisi za Kiislamu ambazo zinawapendea Waislamu kheri, taasisi za Kiislamu ambazo zinazowapendea Waislamu kheri, wajitahidi kuchukua kaima au sensa, wazunguke kusajili wafanyabiashara wale wafanyabiashara wa Kiislamu kwa roho safi tu. Wakishawapata labda pengine ni wafanyabiashara 100, wafanyabiashara 200, kulingana na kila taasisi na mahala ilipo, kila taasisi mahala ilipo. Baada ya hapo wakae kikao na wale wafanyabiashara. Wakishakaa kile kikao na wafanyabiashara, waelezwe, wafahamishwe uwajibu wa kutoa zaka. Kisha waelezwe wale matajiri ni zaka zinatolewa namna gani. Baada ya hapo wafundishwe kwamba mtu anapotoa zaka sio kwamba ni Mwenyezi Mungu ana lengo la kumfilisi, bali Mwenyezi Mungu ana lengo la kuitakasa ile mali yake, kwanza isiungue, isifilisike, isiharibike, isiibiwe au kupatwa na janga lolote ambalo linaweza likaiteketeza ile mali, kwa sababu zaka kama zaka inamtoharisha yule mfanyabiashara na ile sehemu yoyote ambayo ilitokea labda pengine akateleza akakosea. Lakini pia ni sababu ya kutunza mali iwe salama na isiweze kufanyiwa maharibiko yoyote. Kwa hiyo ukiangalia kiundani unakuta Mwenyezi Mungu anatupenda pale ambapo katuwekea hizo taratibu ili tukizifuata tuweze kupata salama. Huu ni ushauri na ni ushauri bora, na Muislamu yoyote ambaye anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anajishughulisha na biashara, anatakiwa mali zake zijulikane, ajue kwamba ni shingapi anazo na anatakiwa atoe kiasi gani. Kuna watu kiwaeleza swala la zaka anaona kama vile huyu bwana huyu anataka mimi nifilisike tu, lakini subhanallah, ukiangalia kiwango ambacho kinachotolewa zaka, Mwenyezi Mungu hataki kuwafilisi watu. Mfano mdogo, zaka ya mali ni gramu 85 za dhahabu. Yani uwe na mali ambazo hizo mali zinafikia gramu 85. Yani unaenda kwa sonara unauliza gramu moja ya dhahabu ni shilingi ngapi. Ukipata labda pengine 100,000 ya Tanzania au shilingi 11,000 za Kenya au almuhimu au dola kadhaa, na ni vizuri ukaipigia kwa dola, labda pengine gramu moja ni dola kadhaa. Sasa ikiwa ile gramu moja mathalan ni pesa ya Tanzania 110,000, unapiga 110,000 mara 85. Ukipiga mara 85, ile hesabu inayotoka ile, kile ndio kiwango ambacho mwenye kukimiliki anastahiki kukitolea zaka, yani anastahiki kutoa zaka katika kile kiwango. Sasa mathalan ni milioni 10. Milioni 10 zile unazigawanya mafungu 10, yani unagawanya fungu moja moja mara 10. Ukishagawanya fungu moja moja yanatoka mafungu 10, yani milioni moja moja mara 10. Katika zile milioni moja moja mara 10, yale mafungu 10, unachukua milioni 1 unaiweka pembeni, kuna bakia mafungu 9. Haya mafungu 9 yote ni ya kwako. Kwa hiyo hii milioni 1 huitoi yote nzima, unaigawanya mafungu 4. Katika yale mafungu 4, mafungu 3 yote ni ya kwako wewe, unayakusanya na ile milioni 9 zako. Kwa hiyo hili fungu moja linalobaki katika zile 4 ndio kiwango unachotakiwa kutoa zaka. Kwa hiyo unakuta kwamba labda pengine ndani ya milioni 10 unatoa 250,000. 250,000. Na wewe una milioni 9. Milioni 9 sijui na 700,000 sijui na elfu ngapi na machenji pia yanabaki, alafu unatoa 200,000 tu na elfu ngapi na 50,000. Kwa hiyo unakuta kwamba Mwenyezi Mungu lengo lake katika zaka anataka kutoharisha, lakini pia kutoa kiwango cha kuwapa maskini. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, wa aqridu llaha qardan hasana, na mumkopeshe Mwenyezi Mungu kukopesha kulikokuwa kuzuri. Hapa Mwenyezi Mungu ametaja kuwapendekezea kwamba watu wajitahidi kutoa Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape na awalipe malipo mengi. Wa aqridullah qardan hasana ay wa anfiqu fi sabili alkhairi, na toeni katika njia ya kheri, toeni katika njia ya kheri, min amwalikum, kutokana na mali zenu, infaqan hasana bin nafaqa, yani kutoa kulikokuwa kuzuri kwa kuwapa watu ambao wanaojiweza, ambao wasiojiweza miongoni mwa wapiganaji katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanafunzi, walimu wa madaris, na kutoa katika njia mbalimbali za kheri pale ambapo panapohitajika. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, na chochote mnachokitanguliza kwa nafsi zenu miongoni mwa kheri, tajiduhu inda Allah, mtakikuta kwa Mwenyezi Mungu, huwa khairan wa a'dhama ajran, kwamba kufanya hivyo ni kheri na ndio malipo makubwa. Wastaghfirullah, na muombeni msamaha Mwenyezi Mungu, inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Haya ndugu zangu katika imani ndio yaliyokuja katika Suratul Muzammil. Lakini tukiendelea moja kwa moja katika Suratul Mudaththir, sura hii imekuja kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kulingania katika da'wa na kujitahidi kufanya da'wa pamoja na hali zozote za maudhi zitakavyokuwa. Lakini pia Mwenyezi Mungu amekuja kutoa vitisho kwa makafiri ambao wasiotaka kukubali ulinganizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata njia ya haki ambayo ni Uislamu. Kwa hiyo katika mambo ambayo tutakayojifunza katika hii sura, Suratul Mudaththir, tutajifunza kwamba Muislamu au daia au shekhe au imamu ni wajibu kwake yeye kufanya dawa, lakini pia wale wanaokataa kutekeleza ulinganio na wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa katika hali mbaya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu akaanza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, akasema ya ayyuhal mudaththir, ewe uliyejifunika mashuka, ai ya ayyuhal mutaghasha bithiyabi, ewe uliyejifunika mashuka. Anakusudiwa hapa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii sura ilishuka baada ya kushuka Suratul Alaq, ambayo ndio sura ya kwanza kushuka katika Qur'an. Kwa hiyo baada ya mtume kumshukia Jibrilu alayhi salam akiwa katika Ghar Hira, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata uoga, akatoka katika lile pango akaenda mpaka kwa mke wake Bi Khadija, akakaa anaogopa, akafunikwa mashuka na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwita mtume kwa kumshushia aya hii, akamwambia ya ayyuhal mudaththir, ewe uliyejifunika mashuka, qum faandhir, simama na uwaonye watu, uwalinganie watu katika tauhidi ya la ilaha illa Allah. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako umtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitakase au uzisafishe. Warujiza fahjur, na masanamu yote yahame. Wala tamnun tastakthir. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wala tamnun tastakthir, ay wala tamnun ala rabbika bi an tastakthir amalaka saliha. Sawa, wala tamnun ala rabbika litastakthira min a'mali saliha, yani usisimbulie kwa Mola wako ili kuzidisha kufanya matendo mema mengi ambayo labda pengine utaona kwamba Mola wako atakupenda zaidi. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema wala tamnun tastakthir, ay la tamnun ala rabbika bima tahmiluhu min a'ba'i nubuwa, usisemeseme sana kwa Mola wako kutokana na shida unazozipata kutokana na kazi za utume. Kalladhi yastakthiru ma yatahamaluhu bisababi alghairi, kwa yule mtu kama vile mtu anavyopata shida kwa yale ambayo anayoyapata kwa sababu ya watu wengine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema walirabbika fasbir, kweli ni shida na ni tabu, lakini subiri kwa yale ambayo unayoyapata kwa ajili ya Mola wako. Fa idha nuqira fi naqur, Mwenyezi Mungu baada ya hapo akataja hali ya siku ya Kiyama kwamba siku ambayo litapulizwa baragumu, nalo linakusudiwa hapa baragumu la pili ambalo litapulizwa ili watu wafufuke kutoka katika makaburi yao. Fadhalika, asema fadhalika yaumaidhin yaumun asir, kwamba hiyo siku ambayo itapulizwa baragumu la watu kufufuliwa kwa ajili ya kwenda katika viwanja vya mahshar, Mwenyezi Mungu anasema hiyo siku ni ngumu sana. Ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri waliomkufuru Mwenyezi Mungu haitakuwa ni siku nyepesi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema dharni wa man khalaqtu wahida, Dharni wa man khalaqtu wahida, hapa anasema ai, maana yake utrukuni ya rasul, ya ayuha rasul, niache ewe mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man khalaqtuhu wahida, na wale ambao niliowaumba nikiwa peke yangu mwenyewe, fi batni ummihi, wakiwa katika matumbo ya mama zao, duna malin au waladin, niliwaumba wakiwa hawana mali, niliwaumba wakiwa hawana hata watoto walikuwa hawana. Wa huwa Alwalidi ibn al-Mughira, na hapa alikuwa anakusudiwa huyu kafiri mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Walid ibn al-Mughira. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema waja'altu lahu malan mamduda, kisha nikamjalia huyu bwana ai waja'altu lahu malan kathira, baada ya kumuumba akazaliwa peke yake, lakini nikamruzuku mimi akawa na mali nyingi, wabanina shuhuda, na akawa na watoto wengi, wamahattu lahu tamhida, wamahatu ai wabasattu lahu fil aishi warizqi walwaladi bastan, na nikamkunjulia huyu bwana akawa na mali nyingi, akawa na watoto wengi, nikamwekea kila kitu kikawa kiko safi kwake yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kwamba wabanina shuhuda wamahatu lahu tamhida thumma yatmau an azid, kisha akawa anatamani kwamba nizidi kumzidishia. Kalla, Mwenyezi Mungu anasema sio hivyo, innahu kana liayatina anida, na neema zote tulizompa huyu bwana, lakini kwa Mola wake alikuwa ni mkaidi sana. Saurhiquhu sauda, Mwenyezi Mungu akasema kwamba ai saukallifuhu mashaqqatan min aladhabi, nitamwadhibu adhabu hii, adhabu kali kutokana na ukafiri ambao aliokuwa akiufanya. Innahu fakkara wa qaddara, kwa sababu ya hiyo adhabu ambayo atakayoipata huyu bwana ni kwa sababu moja tu, ambayo ai inna hadha alkafir, yani hakika kafiri huyu, alladhi, ambaye an'amtu alayhi, niliyompa neema, bitilka ni'amun, kwa zile neema, fakara fima yaquluhu fi lqurani liibtalihi, alifikiria ni vitu gani aviseme vya batil kuhusu Qurani, min alkhubthi, kutokana na ubaya, aldhahira walbatina, ambao uliokuwa ni wawazi na mwingine uliokuwa ni wa ndani. Kwa hiyo huyu bwana pamoja na neema nyingi alipewa, lakini kila wakati alikuwa akifikiria ni kipi atakachokizua kuhusu Qur'ani ili watu waikimbie. Wapenzi watazamaji, inshallah tuzidi kuwa pamoja kwa sababu muda nao umetupa mkono, lakini tulitakiwa tuendelee pia katika tafsiri, lakini tuonane tena katika kipindi kingine kitakachokuja. Tumwombe Mwenyezi Mungu ayathibitishe haya tuliyozungumza katika nafsi zetu, na tuwe pamoja tena katika kipindi kitakachokuja. Na tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.